Nyumba imeshavunjwa na imeshanunuliwa na mtu mwingine, ndio hakuna tena, yule kishakimbia na sisi tumebaki peke yetu maskini.
Mm. Ishaondoka.
Ndio hivyo.
Okay. Okay.
Na dada zangu hawa basi tuko mmoja mmoja tu.
Basi baba, usilie.
Hapana mzee wangu.
Usilie.
Mm.
Usilie baba.
Ikawa
Sasa utaongea vipi hivyo?
Usilie baba. Basi baba.
Nyamaza.
Basi sasa hivi kwa.
dada zangu wale sita,
Usilie. Usilie baba.
dada zangu wale sita, mmoja mmoja akawa anakufa kila mwaka, anakufa mmoja, kila mwaka anakufa mmoja, kila mwaka anakufa mmoja, wote wamekufa.
Baba basi usilie.
Tukawa tunajiulizana, mimi nao tuliobaki tunaulizana, sasa zamu ya nani? Bahati mbaya tena mama yetu akaenda, kama unavyojua wamepata mshtuko wa moyo. Tuko Kariakoo, na Kariakoo kama unavyojua mchikichi. Zamani ilikuwa mchikichi pale, unatoka Kariakoo unakwenda Kariakoo sokoni, wazazi wetu wanakwenda wanarudi, wanakwenda wanarudi. Lakini ilipotokea mambo hayo akawa wanashindwa chochote kufanya.
Sawa.
Wamehamishwa, wengine wamekwenda Manzese, wengine Mbagala, wengine wakapata ule mshtuko wa moyo, wote wakawa wanakufa mmoja baada ya mmoja, tukabaki watatu.
Mm. Sawa, poleni sana, lakini mwisho wa siku mmeipata haki yenu. Yani
Subira, subira, nashukuru alhamdulillah.
ili wali,
Tulikuwa sita,
Mlikuwa sita. Sasa hivi mmebakiwa ngapi?
tumebaki watatu, mmoja bahati mbaya mgonjwa na sisi watu wagonjwa tupo, kila mtu anakwenda.
wawili watatu,
Maskini ukikupata basi kila kitu kinakuwa ovyo.
Kwa hiyo mmepigania haki yenu toka mwaka gani?
miaka 26 sasa.
1998 mpaka leo 26,
Toka 98.
Mm.
Mmekuja kupata haki yenu mahakamani lini?
tarehe 22, tarehe 22 mwezi huu,
Mwezi wa 4
Mwezi huu.
Mmeipataje? Yani ilikuwaje pia? Mm.
baada ya sisi kwenda pale mahakamani mwaka juzi 22 tulishinda, 2022 tulishinda hii mahakama rufaa. Tulipotoka mahakama kuu tuliposhindwa, tukaja mahakama rufaa tulishinda pale, tukaambiwa hii mali yenu endeleeni nayo.
Ndio.
Lakini kwa bahati mbaya tuliporudi pale, wakili wetu akatupa barua kuwapelekea wapangaji, ondokeni katika nyumba hii au tufanye mapatano mengine ili ya kuweza kurudi tena katika nyumba. Yule bwana kwa sababu ya uwezo aliyokuwa nao akaenda tena akawaambia, mimi hii nyumba yangu na asiyetaka aondoke, mimi ndio nitachukua madaraka yangu. Sasa kwa uwezo wetu na umaskini wetu maskini, tukawa hatuna kitu toka mwaka 22 mpaka leo tukabaki kimya, tukawa tunangoja tu nini la kufanya.
Mm.
Ikabidi hatuna njia nyingine. Wao wanasema waliweka rufaa, waliwekata rufaa, wameweka pingamizi ili kuizungumzia ile kesi ya mwaka 22.
Mm.
ya review yani.
Okay.
Kuweka review.
Mm.
Bahati nzuri juzi tumekwenda katika ile review tukashinda.
Mm.
Ambayo sasa hawawezi kukata rufaa tena
Tukashinda.
Mm.
popote baada ya review kufanyika ya mwisho.
Sasa hivi haiwezekani tena kufanya hivyo, lakini kwa sababu ya uwezo wa watu inawezekana kwamba labda anaweza kafanya hivi au sivyo. Lakini mimi tu au sisi tunashukuru, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunashukuru Mama
Mm.
Rais.
Dr. Rais wetu Samia Hassan Suluhu kwa haya ambayo anayafanya, kupata viongozi ambao waliokuwa waadilifu,
Nashukuru sana.
Mm.
yeye pamoja na jaji wake, jaji mkuu, kuweza kuwasimamia vizuri hawa majaji wetu na kuendesha hivi.
Mm.
Na sisi tulifikiria kwamba kama wanavyosema watu kwamba maskini hana haki katika mahakama, lakini hapana, neno hili sisi tunalitoa, tunasema kwamba maskini na mtu yeyote aliyekuwa na nini anaweza kupata haki yake, isipokuwa kinachongojewa ni subira tu.
Mm. Mm.
Ukiwa na subira wakati wote unaweza ukapata chako. Na sisi tunaamini kabisa kwamba haki na subira ndio ilitufanya tubaki hapa. Na tunamshukuru sana mama, tunamshukuru sana mama kwa uongozi wake na kwa hali ambayo mpaka sasa tulipofikia.
Mm.
Tumedhalilika na tumedhalilishwa sana, lakini basi kazi ya Mungu, Mwenyezi Mungu ndio anaweza kutoa. Nyumba hii tuliachiwa urithi na wazazi wetu, na kwa bahati nzuri Kariakoo, mtaa wa Kongo na Mchikichi, bahati nzuri ile nyumba tulimpata mfadhili wa kutujengea, na bahati nzuri tuligawana vyumba vile sita sita, kila mmoja tukampa chake.
Mm. Nyumba iko Kariakoo. Ndio. Mm.
Lakini dada yetu mmoja,
Kwa maana kwamba vyumba vilikuwa vingapi?
Sita.
Sita, chumba chake.
Kila mmoja akachukua chumba kimoja. Okay.
Yule mmoja wetu akampangisha mtu ambaye anafanya kazi ya biashara kuuza viatu. Kwa bahati nzuri au bahati mbaya, dada yetu amemchukulia 1,800,000 yule kumkopesha ili atamlipa kila mwezi katika kodi yake.
Mhm. Yaani marehemu ndo alichukua hela, wakikubaliana kwamba watakuwa wanalipana kila baada ya mwezi.
Alichukua hela kwa yule bwana kila mwezi.
Okay.
Bahati nzuri tukampata mtu mboreshaji ile nyumba kutengeneza maduka, tukatengeneza maduka kama 18
Aliboresha kwa makubaliano yapi?
ya kwamba sisi na yeye tutakuwa wabia.
Aha.
Sasa wote sita tumeingia katika makubaliano.
Mkiwa wote sita mmeingia kwenye hayo makubaliano.
Kwa bahati mbaya au bahati nzuri, tulipokubaliana hivyo, yule bwana alipoimaliza ile nyumba kujenga, ikabidi kwamba thamani ya nyumba ile iwe juu, badala ya chumba kuwa 50 ikawa 100,000.
Mm.
Mpangaji akaambiwa alipe 100,000 katika kile chumba alichokuwa akikaa. Akasema mimi siwezi, kama huwezi chukua hela zako hizi ulizokuwa ukimdai huyu dada yetu.
Mm.
Lakini yule bwana akakataa. Mwaka 1998 huo, yule bwana akaenda baraza la nyumba kuomba kwamba nimepangishwa chumba na Bitatu Bushiri, lakini kwa bahati mbaya amenifukuza katika nyumba yake.
Mm. Mm.
Sasa ikaonekana kwamba Bitatu pale akaonekana kwamba ana makosa, kwa nini amemfukuza bila ya kumpa taarifa? Lakini anasema hapana, nimemwambia na nimempa fedha zake. Lakini baraza lile likaamua kwamba Tatu ana makosa.
Mm.
Baada ya hapo Tatu alikwenda mahakama ya rufaa kwenda omba ile kadhia yao, akasema kwamba mimi siwezi nikalipa hii milioni 8 kwa sababu sioni sababu ya kulipa milioni 8. Kuna sababu gani?
Mm.
Yule bwana akasema hapana, mimi nilikuwa nafanya biashara pale kutwa napata 30,000, nilikuwa nafanya hivi, watoto, nasomesha watoto wangu, nafanya kila kitu, lakini zote hizi sikufanya kwa muda huo wote, kwa hiyo naomba nilipe fedha hizo. Wakili wa Bitatu akasema hapana, kama ulikuwa unapata 30,000 kwa mwezi, kwa siku, tunaomba basi mauzo yako kila siku.
Mm.
Yule bwana akawa hakutoa. Alipokwenda mahakama ya rufaa ikakaziwa hivyo hivyo, ikabidi itoke hapo iende mahakama ya ardhi mkoa, wakati ule ilikuwa pale Kivukoni.
Mm.
Alipokwenda pale ikahukumiwa kwamba Bitatu amlipe yule milioni 15, kwa sababu huku ilichelewa ile kesi kupelekwa kule na kule haikusimamishwa.
Mm.
Ilipotoka mahakama baraza la nyumba kwenda kule haikusimamishwa kwamba tunakata rufaa. Basi ilipofika bilioni 15, Bitatu akasema hapana, siwezi kuuza, wakili wake. Lakini ikenda Kisutu. Ilipofika Kisutu sasa pale mimi ndio nikaweka pingamizi, nikasema hapana, hii nyumba si ya Tatu Bushiri, ni nyumba ya watu sita.
Mm.
Kwa hiyo kuuzwa kwa nyumba hii itakuwa si halali, kwa sababu Kisutu waliamua nyumba ile iuzwe.
Mm.
Basi
Ili liweze kulipa deni lile la milioni 8, 15, kumradhi.
deni lile la milioni 15, 15 lizidi sasa, badala 8 kawa 15.
Okay. Mm.
Basi Kisutu kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri walitoa taarifa. Basi kwa mambo tu ya nani nani, wakatoa taarifa kwamba nyumba hii inauzwa, ikatangazwa gazetini. Mimi nilipoona kwamba kuna jambo hilo nikaweka pingamizi kwamba hapana, nyumba hii si ya Tatu Bushiri, ni nyumba ya watu sita, tunaomba jambo hili lieleweke.
Mhm.
Tukaitwa mahakamani, nikazungumza ile kesi. Baada ya kuzungumza ile kesi, tukaambiwa nendeni. Ilikuwa tarehe 10, ilikuwa siku ya Ijumaa, nendeni siku ya Jumatatu tutakuja toa hukumu ya kesi hii.
Mm.
Basi tarehe 13 ile nyumba imekuja iuzwa mwezi wa 5 2021, imekuja imeuzwa.
Mm.
Sisi tukashangaa, tukamwambia wakili imeuzwa na mahakama.
Imeuzwa na mahakama. Mm.
Tukamuuliza wakili wetu imekuwa vipi, akasema haiwezekani. Juzi nimetoka mahakamani tukaambiwa kesi itazungumzwa mwezi wa 6, leo inauzwa vipi?
Mm.
Basi tukakaa, tulipokwenda pale kuuliza, kweli tarehe 13 ikauzwa ile nyumba siku ya Jumapili. Ilipouzwa ikaonekana kwamba sisi Jumatatu, mimi Jumatatu nikaenda mahakamani nikamuuliza wakili wangu wakati huo,
Ndio. Mm.
hakimu akasema kwamba mimi sio nilitoa ruhusa ya kuuza, mimi si nikwambie ni mje hapa mwezi wa 6, mwezi wa 6 hujafika, sasa sijui nani aliyouza. Basi nikatoka pale nikaenda kwa kiongozi wa mahakama ile, akanambia mimi sio hakimu, mimi niko hapa kama kiongozi, na kama kiongozi Siwezi nikaingia hukumu ya mtu mwingine.
Mm. Mm.
Basi nikawa napigwa chenga. Wanapigwa chenga, huyu ananiambia hivi, huyu ananiambia hivi. Nikatoka pale nikaenda Mahakama Kuu Kivukoni.
Mm.
Basi bahati nzuri wakati ule alikuwa hakimu mmoja huyu maskini sasa hivi amefariki.
Ndio.
Akaitizama ile kesi na tukazungumza pale, akatuambia kwamba hii kesi bado haijauzwa.
Ndio.
Hii nyumba bado haijamalizika kesi yake. Kwa hiyo nendeni pale mkaombe, kuna mawili. Kwanza kuuzwa kwake kulikuwa kwa makosa, na halafu hizi fedha mnazotaka kuambiwa mrudishiwe. Ndivyo alivyoamua yule jaji wa Mahakama Kuu.
Mm.
Basi tumerudi kule, lakini kila tunapokwenda mahakama Kisutu, kesho kesho kutwa, kesho kesho kutwa, 2004 tukaona hapana, tukaipeleka Mahakama Kuu sasa hapa Upanga wakati huo.
Mm.
Hata tulipopeleka Upanga pale, maskini akawepo jaji mmoja akaitizama ile kesi, tukaitwa huku na huku, tukawekwa, tukaambiwa pale imekaa sana.
Mm.
Imekaa sana pale.
Sawa, poleni sana, lakini mwisho wa siku mmeipata haki yenu. Yani
Subira, subira, nashukuru alhamdulillah.
ili wali,
Tulikuwa sita,
Mlikuwa sita. Sasa hivi mmebakiwa ngapi?
tumebaki watatu, mmoja bahati mbaya mgonjwa na yeye, na sisi watu wagonjwa tupo, kila mtu anakwenda.
wawili watatu,
Maskini ukikupata basi kila kitu kinakuwa ovyo.
Kwa hiyo mmepigania haki yenu toka mwaka gani?
miaka 26 sasa.
1998 mpaka leo 26.
Toka 98.
Mm.
Mmekuja kupata haki yenu mahakamani lini?
Tarehe 22 mwezi huu.
Mwezi wa 4
Mwezi huu.
Mmeipataje? Yani ilikuwaje pia? Mm.
Baada ya sisi kwenda pale mahakamani mwaka juzi 22 tulishinda, 2022 tulishinda hii mahakama rufaa. Tulipotoka mahakama kuu tuliposhindwa tukaja mahakama rufaa, tulishinda pale.
Ndio.
Tukaambiwa hii mali yenu endeleeni nayo. Lakini kwa bahati mbaya tuliporudi pale wakili wetu akatupa barua kuwapelekea wapangaji, ondokeni katika nyumba hii au tufanye mapatano mengine ili ya kuweza kurudi tena katika nyumba. Yule bwana kwa sababu ya uwezo aliyokuwa nao akaenda tena akawaambia, mimi hii nyumba yangu na asiyetaka aondoke, mimi ndio nitachukua madaraka yangu. Sasa kwa uwezo wetu na umaskini wetu maskini, tukawa hatuna kitu toka mwaka 22 mpaka leo tukabaki kimya, tukawa tunangoja tu nini la kufanya.
Mm.
Ikabidi hatuna njia nyingine. Wao wanasema waliweka rufaa, waliwekata rufaa, wameweka pingamizi ili kuizungumzia ile kesi ya mwaka 22.
ya review
Mm. Okay.
Kuweka review.
Mm.
Bahati nzuri juzi tumekwenda katika ile review tukashinda.
Mm.
Ambayo sasa hawawezi kukata rufaa tena
Tukashinda.
Mm.
popote baada ya review kufanyika ya mwisho.
Sasa hivi haiwezekani tena kufanya hivyo, lakini kwa sababu ya uwezo wa watu inawezekana kwamba labda anaweza kafanya hivi au sivyo. Lakini mimi tu au sisi tunashukuru, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunashukuru Mama
Mm.
rais.
Dr. Rais wetu Samia Hassan Suluhu kwa haya ambayo anayafanya, kupata viongozi ambao waliokuwa waadilifu, yeye pamoja na jaji wake, jaji mkuu, kuweza kuwasimamia vizuri hawa majaji wetu na kuendesha hivi.
Nashukuru sana. Mm. Mm.
Na sisi tulifikiria kwamba kama wanavyosema watu kwamba maskini hana haki katika mahakama, lakini hapana, neno hili sisi tunalitoa, tunasema kwamba maskini na mtu yeyote aliyekuwa na nini anaweza kupata haki yake, isipokuwa kinachongojewa ni subira tu.
Mm. Mm.
Ukiwa na subira wakati wote unaweza ukapata chako. Na sisi tunaamini kabisa kwamba haki na subira ndio ilitufanya tubaki hapa. Na tunamshukuru sana mama. Tunamshukuru sana mama kwa uongozi wake na kwa hali ambayo mpaka sasa tulipofikia.
Mm.
Tumedhalilika na tumedhalilishwa sana, lakini basi kazi ya Mungu, Mwenyezi Mungu ndio anaweza kutoa.